Mwamba ambaye amekuwa ni chaguo la kwanza ndani ya kikosi cha Simba kwenye eneo la makipa amekuwa akiendeleza kufanya yale makubwa hasa katika kutimiza majukumu yake, akiwa ni namba moja kwa makipa ambao wamekusanya clean sheet nyingi zaidi ambazo ni 15 kwa msimu wa 2024/25, ambapo yeye anatajwa kwamba huenda akaanza kikosi cha kwanza kwenye Mzizima Dabi na pia kwenye mchezo wa Kariakoo Dabi unaotarajiwa kuchezwa Machi 8, 2025. Huyu ni kipa namba moja wa Simba, chaguo la kwanza la Fadlu Davids wa kumuita Moussa Camara, ambaye katika mechi 19 ambazo Simba wamecheza, yeye zote alikuwa amekaa langoni ndani ya dakika 1710, ambapo Simba imepata mechi hizo za ushindani, na mchezo uliopita ambao ulikuwa ni wa 19 kwa Simba ilikuwa dhidi ya Namungo uliochezwa uwanja wa Majaliwa, na baada ya dakika 90 ubao ukasoma Namungo 0 Simba 3. Unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Simba kukusanya penalti 3 kwenye mchezo mmoja, ikiwa ni rekodi kwao kwa msimu wa 2024/25, ambapo katika penalti hizo mbili zilifungwa na Jean Ahoua, moja Leonel Ateba, mguu wake wa kulia pigo lake liliokolewa na Jonathan Nahimana. Hivyo shukrani kwa Jonathan Nahimana kwa kufanya kazi yake akiwa ndani ya uwanja. Na bao la tatu lilifungwa na Steven Mukwala ambaye anafikisha jumla ya mabao 5 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Camara ni clean sheet 15 ambazo anazo kwa sasa kibindoni akiwa ni namba moja, ambapo mpinzani wake mkubwa ni Djigui Diarra wa Yanga ambaye katika mzunguko wa kwanza walipokutana uwanja wa Mkapa ubao ulisoma Simba 0-1 Yanga, bao la kujifunga la Kelvin Kijili likitibua clean sheet ya Mwamba Camara. Hivyo tusubiri na tuone watakavyokutana wakati ujao itakuwaje na kipi ambacho kitatokea kwa wababe hawa, ni nani ambaye atasepa na pointi tatu nyingine tena. Na kumbuka kwamba kwenye anga la kimataifa Simba imepangwa na Waarabu Al Masry, hivyo tunaona kwamba ni mwendelezo wa mechi za kitaifa na mechi za kimataifa kwa Mwamba Camara ambaye amekuwa ni chaguo la kwanza ndani ya kikosi cha Simba, ambao wanaweza wakampa changamoto Camara ndani ya kikosi cha Simba kwa sasa. Wengi wameonekana bado hawajawa kwenye ule ubora na kutokana na kutopewa mechi za mara kwa mara. Unaona kwenye lango la Simba kuna Ali Salim ambaye huyu hajacheza mchezo wowote wa Ligi Kuu Tanzania Bara, pamoja na Hussein Abele ambaye huyu naye pia ameonekana kwa sio chaguo la kwanza hata kwenye mechi zile ambazo hazina ushindani mkubwa. Kwenye ishu ya Aishi Manula, huyu mambo bado ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu msimu mzima na yeye pia katika mechi 19 ambazo zimechezwa bado hajapewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Hivyo tusubiri na tuone hatima yake itakuwaje, wakati Ayubu Lakred huyu inatajwa kwamba tayari ameshapewa mkono wa thank you kimya kimya na mabosi wa Simba. Ni Camara huyu ambaye kafungwa jumla mabao 6 akiwa langoni kwenye mechi za ushindani, ambapo katika mabao hayo ni mabao mawili yalikuwa ya kujifunga kwa wachezaji wake. Alikuwa ni Kelvin Kijili kwenye mchezo dhidi ya Yanga uliochezwa uwanja wa Mkapa na Ladack Chasambi kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate, ambapo katika ile pasi ambayo alikuwa anarudisha mtoto wa maajabu ikakutana na kikwazo cha moja kwa moja kwa sababu tayari Camara alikuwa ametoka kidogo nje ya 18 wakati anarudi kuokoa ile pasi ambayo ilikuwa na ujazo mzito, ikampiga kitu kizito, ikaingia ndani ya 18 na kuingia moja kwa moja kwenye nyavu zake na kutibua ile rekodi ya kupata clean sheet ugenini. Hivyo Simba kwa sasa ipo kwenye maandalizi ya mechi zake zinazofuata ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo wake ujao ni dhidi ya Azam FC ambao unatarajiwa kuchezwa uwanja wa KMC Complex.
Tusubiri na tuone kama ataweza kufikisha clean sheet ya 16 ama watatibua hiyo clean sheet na kubakiwa na clean sheet zake 15, huku kama ni wachezaji wengine ambao watapata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza kwenye mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba, ameweka wazi kuwa anafurahishwa na uwezo wa wachezaji wake na anawapa pongezi kutokana na mechi ambazo anacheza kuwa na ushindani mkubwa na namna ambavyo anafanya kwenye mechi kupata ushindi, jambo ambalo linahitajika kuwa na mwendelezo zaidi na zaidi katika mechi zote ambazo wanazicheza kitaifa na kimataifa pia. Na ameweka wazi kuwa kila mchezaji ana nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba. Ikumbukwe kwamba Simba imecheza jumla ya mechi 19 ikiwa imepata ushindi kwenye mechi 16, ilipata sare kwenye mechi 2 na imepoteza mchezo mmoja mpaka sasa ilikuwa ni dhidi ya Yanga kwenye Kariakoo Dabi. Safu ya ushambuliaji ya Simba imefunga jumla ya mabao 41 huku ukuta wa Simba ukiwa umeruhusu mabao 6. Pointi zao kibindoni baada ya kucheza mechi hizo 19 wamekusanya jumla ya pointi ambazo zinawafanya wawe nafasi hiyo ni pointi 50, huku vinara wakiwa ni Yanga ambao wao wamecheza jumla ya mechi 20 wamekusanya pointi 52 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao ni ligi namba 4 kwa ubora Afrika, na imekuwa na ushindani mkubwa katika kila eneo, kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo la mabeki na makipa nao wana vita yao kwenye kazi ya kuokoa hatari, hasa kutokana na ushindani ambao upo. Ahmed Ally, meneja wa idara ya mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba, ameweka wazi kuwa wana wachezaji wengi ambao ni wazuri na imara, ambapo kila mtu anatimiza majukumu yake, na kwenye eneo la makipa wanao makipa wengi ambao ni chaguo la kwanza. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu kujua nani ambaye ataanza. Akianza ni Ali Salim anafanya kazi kubwa, akianza Moussa Camarra au Air Manula, hiyo ni kazi ya mwalimu kupanga kikosi kutokana na uimara ambao wachezaji wote wa timu hiyo wanao. Wachezaji wa Simba ni wachezaji wazuri na kila mmoja anatambua kwamba jukumu lake ni kutimiza majukumu ndani ya kikosi, na iwe ni Air Manula atapangwa, iwe ni Camara au Ali Salim, jukumu ni moja tu, kuhakikisha tunapata matokeo kwa ushirikiano mzuri na wachezaji wengine, kwa sababu sisi ni timu moja, na kama ambavyo falsafa yetu inasema nguvu moja, tunashirikiana kwa pamoja katika kupambania kupata ushindi kwenye mechi ambazo tunazicheza. Hicho ndo kitu cha msingi. Kuanza au kutokuanza, kuwepo au kutokuwepo, hilo ni jambo ambalo lipo, na hasa ukizingatia kwamba kuna makipa zaidi ya wawili na nafasi ambayo inahitajika hapo ni kipa mmoja tu ambaye inabidi aanze kikosi cha kwanza. Tunaamini kila kipa anashirikiana na mwenzake na kila mchezaji anashirikiana na mchezaji mwenzake, jambo ambalo linafanya kwamba tunapata matokeo, na hicho ndicho ambacho tunakiangalia. Mashabiki tuzidi kuwa pamoja kwenye mechi za kitaifa na kimataifa, kwa sababu kazi bado inaendelea na ushindani ni mkubwa, tunaamini hivyo hivyo, hamna kulala, ubaya ubwela. Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.